Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena kwa mara nyingine katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tumekuja na jambo zuri, jambo ambalo kwamba ni kuombe mtazamaji wangu, angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambayo unakwenda kuipata kupitia katika darasa letu hili la leo. Mada leo inasema, ikiwa kuna watu wanakuwekea vikwazo ama ukahisi katika jambo lako kuna mikwamo au kuna vikwazo ambavyo vinasababishwa na watu, basi inshallah leo nimekuletea dua maalum. Isome dua hii ndani ya siku 3, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vikwazo hivyo vitaondoka. Ikiwa ni vikwazo umewekewa na wachawi, ikiwa ni vikwazo vya kishaitani au vikwazo vya wanadamu wenzio ambao kwamba hawakutakii mema, ukisoma dua hizi ambazo leo nakwenda kukuelekeza, vikwazo hivi vitaondoka biidhnillahi taala. Kwa nini nimekuletea leo dua hii uisome? Kwa nini nimekuletea somo hili leo ulifanye? Unajua tunaishi na watu katika jamii, jamaa zako, majirani zako, ndugu zako, rafiki zako, lakini sio watu wote ambao wanakutakia wewe mema. Kuna mwingine anacheka na wewe, anaongea na wewe, lakini moyoni wanaumia kwa maendeleo ambayo kwamba wewe unayo, mwingine huwapendi. Na ndio maana mara nyingi sana tumetahadharishwa sana tusisahau sana adhkari za asubuhi na jioni zile, jiradi mbalimbali, mtu kudumu na udhu kila wakati, ili kujiepusha na kujilinda na madhara haya ambayo kwamba tunakwenda kueleza hapa muda si mrefu. Nitakupa ni mfano mmoja tu. Kuna bwana mmoja alitoka hapa Dar es Salaam akawa anaishi katika nchi ya South Africa, na kwa baada ya muda mfupi akapata ajira, akawa na kazi nzuri na maisha kama mazuri. Akaja hapa Tanzania kumchukua mtoto wa dada yake ambaye ni mpwawe ili akaishi naye kule, na akaenda kumtafutia kazi sehemu ambayo yeye anafanya kazi. Lakini wallahi kitu ambacho alichokuja kumfanyia yule kijana mjomba wake ni cha ajabu sana. Ilifikia hatua ule mjomba mpaka alisimamishwa kazi, na kulikuwa na mpango wa kumfukuza kabisa kazi yule mjomba wake. Lakini alileta yote haya alikuwa ni huyu kijana ambaye yeye alimchukua kwa wema kumpeleka South Africa. Lakini wallahi lazim, baada ya kufanya visomo kwa wingi na dua kwa wingi, yale mambo yakawa yamekwisha. Kwa hiyo kuna watu wanasababishia watu matatizo. Mtu unakaa naye katika sehemu moja ya kazi, lakini hakutakii mema. Jambo lako akiliona linakwenda, basi atatafuta sababu, vikwazo, ili mradi wewe ukwame. Basi ikamate hii na kwenda kukuelekeza dua hii, inshallah nenda kaifanye, na hii utaifanya kwa muda wa siku 3. Utaifanya kwa muda wa siku 3. Ukiona tu kwamba jambo langu hili bwana, kuna namna hapa sio bure, basi kaa kitako ifanye dua hii biidhnillahi taala. Nitakwenda kukusomea taratibu na nitakuwa nairudia rudia ili mradi uweze kuishika. Yaani hii kwa jambo lolote unaona wewe hili hapana, kuna watu walikwamisha hili, basi fanye utaratibu huu biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Twende nikakuelekeze namna gani utafanya, namna gani utasoma na muda wake, muda gani mzuri wa kufanya shughuli hii. Kazi hii vizuri sana ifanye usiku, yani kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, muda wote unaweza ukaamka ukaswali swalatul haja, kisha baada hapo ndo ukaingia katika dua hii. Twende nikusomee, kisha baada hapo nikuelekeze utaratibu utakayofanya baada ya kusoma. Utaanza na hii, nasema: Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannan badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Hii utairudia mara saba. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannan badi'u samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Hii utairudia mara saba. Alafu utasoma tena Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al alhazna idha shi'ta sahla. Allahumma ya musahhila shadid, Allahumma ya musahhila shadid wa ya mulayyin jadid. Allahumma ya musahhila shadid wa ya mulayyina alhadid wala munjiza alwa'id wa ya man huwa kulli yawmin fi amrin jadid. Nairudia tena hii, Allahumma ya musahhila shadid wa ya mulayyin alhadid wala munjiza alwa'id wa ya man huwa kulla yawmin fi amrin jadid. Akhrijni min halqi dhiq ila awsa'i tariq bika adfa ma lam dhiq wala hawla wala quwwata illa billahi alazim. Narudia tena hii, Allahumma ya musahilan shadid wa ya mulayyin aljadid wala munjiz alwa'id wa ya man huwa kulli yawmin fi amrin jadid akhrijni min halqi dhiq ila awsa'i tariq bika adfa malan tiq, bika adfa malan atiq wala hawla wala quwwata illa billahi alazim. Utaendelea tena, ya hayu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfatan ain. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni walajzi walkasari waljubni walbukhri wa dala'a ad-dain wa ghalabati ar-rijal. Hiyo nayo utaisoma mara saba. Kisha baada hapo utasema ya wadud, ya wadud mara tatu, alafu ya dhal arshi almajid ya fa'ala lima turid, ya fa'ala lima turid, lakal hamdu wa lakal shukru, lakal hamdu wa lakal shukru. Na hiyo nayo utairudia mara saba. Alafu utasoma tena la ilaha illa Allahu alhalimul karim, la ilaha illa Allahu alhalimul karim, subhanallahu rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimati min kulli birri wa salamati min kulli ithmi la tad'a li dhanba illa ghafarta wala hamman illa farajta. Hii nayo utairudia mara saba. Hizi ni dua ambazo kwamba Muislamu utazifanya hizi nyumbani kwako, utaamka hizi usiku, alafu utakuwa unasoma mara saba saba, mara saba saba kwa muda wa siku tatu. Na kama itakuwa huyo mtu anayekufanyia wewe jambo hilo, anayekuwekea vikwazo, unamfahamu fulani huyu kwangu mimi ndio kikwazo, basi wakati tunasoma dua hii mtilie nia kabisa, alafu unasoma, mtilie nia alafu unasoma. Wallahi ladhim, ndani ya siku tatu hizo utakazosoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali, atakufanyia wepesi katika jambo hilo. Na kama utakuwa hujaelewa, nipigie simu. Namba zangu ni 0773110001, 0773110001. Hiyo ni Yas au Tigo. Na Vodacom ni 0793052052, 0793052052. Nipigie, nitakuelekeza free of charge, wala hakuna tatizo lolote kuhusiana na dua hiyo. Sasa Je, unaifanya mara ngapi? Hii unaifanya siku tatu, kwa maana utaamka saa 7, saa 8 ama saa 9 ama saa 10. Ukishaamka kama utaweza, utaswali salatul haja. Raka ya kwanza utasoma alhamdu, baada ya alhamdu utasoma suratul kafirun. Raka ya pili utasoma alhamdu, baada ya alhamdu utasoma suratu al-Ikhlas. Baada hapo utakwenda, ukishatoa salamu pale pale ulipokaa kwenye kitako chako cha tahiyatu, baada ya kutoa salamu pale pale ulipokaa ndipo utapoanza kusoma dua hii. Utaisoma hii mara saba, yani kila moja utakuwa unarudia mara saba, kila moja yake itakuwa unarudia mara saba. Kwa ukimaliza mara saba, utamshukuru Mwenyezi Mungu, utaendelea na majambo yako mengine baada ya kumaliza hizo mara saba saba. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 biidhnillahi taala, na kama Mungu atakujalia uwezo, kama Allah atakuwa amekupa uwezo, ukifanya hii siku 3, ile siku ya mwisho ya tatu ukimaliza, basi toa sadaka ya mnyama. Ina maana unaweza kununua kondoo au mbuzi, alafu akachinjwa yule, nyama yake ikagaiwa katika mafungu 7, wakapewa mayatima, wakapewa wajane, wakapewa maskini, wakapewa mafukara, ukaigawa ile kwa sadaka. Itakuwa ni bora sana kama kufanya jambo kama hilo kwa ajili ya dua hii, ama mambo yako. Kuna baadhi ya watu wachache wanakuwekea vikwazo katika mambo yako, wanakuwekea mikingamo katika mambo yako. Basi ukienda ukiyafanya hayo biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na hali yake jinsi gani itakavyokuwa biidhnillahi taala. Kwa hiyo hizi ndio nimekutajia hapa, na kila moja utairudia mara saba mara saba mara saba mara saba. Inshallah tutaziandika hapo chini kwa wale ambao labda watapenda tuziandike chini, basi tunaweza tukaziandika hapo chini ili yule ambaye atakayeweza kuzichukua basi aweze kuzichukua na awende kwenda kuzitumia biidhnillahi taala, kwa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Lakini hakikisha wakati hizi unazisoma wewe una udhu vizuri, umetulia, na usifanye kwa haraka, yani fanya taratibu taratibu, kila moja unarudia mara saba mara saba mpaka unakwenda unamaliza. Na usisome kwa haraka haraka ili umalize, hapana. Soma taratibu. Wakati unasoma moyo wako hudhurisha, yani iwe kana kwamba vile yule Mungu yuko mbele yako unamuona, kwa unyenyekevu, kwa khushui. Alhamdulillah, ukifanya hivyo Mungu atakuondolea vile vikwazo ambavyo watu wamekuwekea, Mungu atakwenda ataviondoa biidhnillahi taala. Lakini ufanye kwa nia, ufanye kwa moyo, ufanye kana kwamba Mungu yuko mbele yako hapo unamuona. Ukifanya hivyo utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Inshallah, kwa leo tutaishia hapa. Tutakutana katika kipindi kingine kijacho na darasa lijalo. Niwaombe wale ambao wanaangalia darasa zetu hizi lakini bado hawaja subscribe, basi niwaombe wa subscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila darasa tukileta unakuwa mwanzo wa kulipata darasa kama hilo. Hizi ndio faida za mtu ambaye amesubscribe. Inawezekana wewe ukaangalia leo ukaacha usubscribe, darasa tumeitoa mwezi uliokwisha, wewe ndio unalipata leo. Kwa hiyo unakosa vitu hivi kwa wakati. Lakini vile vile usiache kulike na kushare video zetu hizi kwa watu wengine, ili ujumbe huu ufike mbali na watu wengine waweze kupata ujumbe na mafundisho kama hayo biidhnillahi taala. Yani badala kwenda katika ushirikina, warudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tunaishia hapa inshallah, tukutane katika kipindi kijacho, darasa lijalo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.